Damn, Gothic.
Hey guys, welcome to my YouTube channel. Hapo tuna discuss legal issues sasa upitia mtaani. Kama kuna legal issue unataka to discuss, cheza na comment section. Leo tuna discuss constructive dismissal ambayo ni njia ya kumfuta mfanyikazi.
Too great to be landed.
Constructive dismissal hufanyika wakati mwajiri anafanya mazingira ya kazi ya mfanyikazi kuwa mbaya hadi analazimika kujiuzulu. Hapa mfanyikazi hajiuzulu kwa hiari yake, ila kwa mazingira mbaya ya kazi anayopewa na mwajiri. Mwajiri akikiuka makubaliano ya kazi kati yake na mfanyikazi au azuie mfanyikazi kufanya kazi yake ipasavyo, mfanyikazi anaweza jiuzulu na kudai fidia kwa kufutwa kazi kupitia njia ya constructive dismissal. Hapa mwajiri kwa tabia yake anachukuliwa kumfuta mfanyikazi. Mfano wakati mfanyikazi anaweza jiuzulu na kudai alifutwa kwa njia ya constructive dismissal ni kama akicheleweshwa kulipwa mshahara kila wakati, akidemotiwa kazini, akinyimwa likizo na sababu zinginezo. Hii njia ya kumfuta mfanyikazi haiko kwa Employment Act, lakini mahakama imekuja na guidelines za kutumia ili kuamua kama mfanyikazi alifutwa kwa njia ya constructive dismissal. Ndio isemekane mfanyikazi alifutwa kwa hii njia, anafaa kuonyesha kuwa kwanza, anafaa kuonyesha kuwa mwajiri alikiuka mkataba wa ajira. Kifungu ambacho mwajiri amekiuka kwa mkataba wa ajira kinafaa kuwa cha msingi kwa uhusiano wa kikazi. Mfano kiukaji wa mkataba wa ajira ambao ni wa msingi ni kama mwajiri akipunguza mshahara, akiongezea masaa ya kazi mfanyikazi anafaa kufanya, au akibadilisha kazi mfanyikazi anafaa kufanya. Pili, anafaa kuonyesha kuwa alijiuzulu kwa sababu ya mwajiri kukiuka mkataba wa ajira. Hapa mfanyikazi anaweza jiuzulu kwa kupeana notisi ama bila kupeana notisi ya kuacha kazi, bora msingi wake wa kuacha kazi ni kwa sababu ya tabia mwajiri kukiuka mkataba wa ajira. Tatu, anafaa kuonyesha kuwa hakuchelewa kujiuzulu baada ya mwajiri kukiuka mkataba wa ajira. Akichelewa kujiuzulu inaweza chukuliwa kana kwamba amekubalisha ukiukaji. Hapa mfanyikazi anafaa kujua kuwa ni jukumu lake kuonyesha alifutwa kwa njia ya constructive dismissal na uamuzi wa koti utalingana na facts za kesi. Mahakama ikipata alifutwa kwa njia ya constructive dismissal itaamuru alipe fidia na malipo mengine inayofaa. Kama umelearn kitu kwa hii video, subscribe, like, share, comment and I'll see you the next one.